Uwanja wa kimataifa wa Jomo Kenyatta. Haya ni kwa mujibu wa waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen. Waziri huyo aliyefika mbele ya bunge la Seneti mapema hii leo amesisitiza kuwa ujenzi wa kituo kipya cha wasafiri katika uwanja huo wa ndege utasaidia kutatua matatizo ambayo yameshuhudiwa siku za hivi karibuni kama vile mrundiko wa wasafiri eneo la Forodhani. Ian Keitani na taarifa zaidi.
Uwanja wa kimataifa wa Jomo Kenyatta umekumbwa na matatizo si haba siku za hivi karibuni. Waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen akitakiwa kuwajibika vilivyo, huku wanasiasa wa pande zote wakionekana kughadhabishwa na hali ya uwanja huo ulio na hadhi ya kimataifa. Hata hivyo, waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen sasa anadai kuwa matatizo yanayoikumba uwanja huo yatatatuliwa na ujenzi wa kituo kipya cha wasafiri.
The grand plans is to build a new terminal, and that is my focus. I am very, very clear in my mind. I'm very focused that in the next 3 years, we need to deliver brand new airport that will be a signature project for this administration to turn around. We can't have built an airport that is older than myself in 1978. I want to be a partaker of William Ruto, President William Ruto's administration's grand plan to give us something new, fresh, that I am very confident and clear in my mind that by the year 2026, 2027, we should be singing of a new airport.
Rais William Ruto mwishoni mwa mwaka jana akiahidi uwanja wa ndege wa Kakamega kufanyiwa upanuzi. Murkomen sasa anadai kuwa wizara yake imekumbana na changamoto si haba katika shughuli ya upanuzi huo.
The county government committed that it is easy for them to get the land, only for them to realize later that it is very costly. It will need about 400 million, which is not available in our county government. So because of that situation, the discussion that we've been having is to find out how can you fast move to 1.4 kilometers.
Matamshi ya Murkomen hayakwenda vyema na seneta wa Kakamega Boni Khalwale aliyemshutumu waziri huyo vikali kutokana na semi zake.
I'm lost because the minister has come to this house with a casual answer, describing stories of aircrafts. I feel extremely offended that this is how we are treating the public.
Huku mvua ya masika ikiendelea kunyesha kote nchini, waziri huyo amedokeza kuwa kwa sasa wizara yake haiwezi kufanya ukarabati wa barabara zilizoharibika hadi mapema mwakani mvua itakapokoma. Ujio wa Murkomen kwenye bunge la Seneti ulikuwa na sarakasi ya aiba yake baada ya seneta wa Nandi Samson Cherargei kufoka vikali kwa kunyimwa fursa ya kuwasilisha maswali yake kwa waziri Murkomen, spika akilazimika kumfurusha bungeni.
Okay, at this point, I will have to find you out of order. And I'm not trying. Chair, this is not a funeral. We've heard you. Please leave the house.
Look Up TV.